Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka wa 2020, siku ya Ijumaa, juma la 5 la Pasaka. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 12 hadi aya ya 17, na dhamira kuu ni tumechaguliwa kuzaa matunda katika upendo wa Mungu. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu, mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nawaita rafiki, kwa kuwa yote niliyowasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa ajili langu awapeni. Haya nawaamuru nyinyi, mpate kupendana. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Injili leo inatangaza ukweli mkubwa kwamba tumechaguliwa na Mungu. Uchaguzi wa kwanza ulifanyika kutoka milele yote, kama vile Mtakatifu Paulo asemavyo katika waraka kwa Waefeso. Mungu alituchagua sisi katika Kristo. Katika yeye ametuchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, kusudi tuwe watakatifu na bila doa mbele yake katika upendo. Uchaguzi huu ulikuwa ili tuwe watoto wake. Toka mwanzo aliazimia kutufanya watoto wake kwa ajili ya Yesu Kristo kama alivyotaka kwa mapenzi yake. Tumechaguliwa kuzaa matunda. Amri za Yesu ni chache, lakini zote zinahusiana na upendo. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Pendaneni. Pendeni adui zenu. Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Umuhimu wa amri hii ya upendo unahusishwa na shughuli za Kristo mwenyewe. Tumechaguliwa na tumeteuliwa kwenda kupenda wengine. Ikiwa upendo huu ni wa kweli, umekuwa kutoka katika mzabibu wa upendo kwa sadaka kubwa, utazaa matunda. Tunda lidumulo lile ambalo Kristo alilifia ni maisha ya umilele katika urafiki na Mungu. Kile ambacho wengine wanahitaji sana kutoka kwangu si hasa vitu viharibikavyo, wala faraja, wala urafiki, bali upendo wa Mungu kwao, yaani kumjua Kristo. Kwa kuona kwa macho ya Kristo, tunaweza kuwapa wengine zaidi kuliko mahitaji yao ya nje.
Tunaweza kuwapa muonekano wa upendo wanaoutamani. Kwa hivyo, sala ya leo katika kila mmoja wetu yapaswa kuwa: Mpendwa Bwana Yesu, nipe hamu ya kudumu ya kuishi amri yako ya upendo. Amsha ndani yangu ufahamu wa upendo wako wa sasa katika maisha yangu. Hii inichoche kupenda bila kipimo, bila ubaguzi wa watu, bila hofu, bila kupoteza yote ambayo ni chini ya upendo. Amina. Tafakari hii imeandaliwa nami Frate Medson Mwamlima wa Jimbo Katoliki la Karonga, Malawi. Ninasoma seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.